Ahlan wa sahlan, mtazamaji wa Ayoma TV popote pale ulipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu, kwa moyo mkunjufu na kualika tena kwa mara nyingine, karibu tuzungumzie michezo. Tunatazama taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri kama ilivyokuwa ada yetu. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Leo niko na Ali Yanga, shabiki maarufu, mzungumzaji sana wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Tuzungumze naye mambo kadha wa kadha. Wamepangwa na Al Hilal ya kule nchini Sudani kwenye michuano ya kimataifa katika hatua ya kwanza. Wamejipangaje kama mashabiki? Wamepokeaje hatua hiyo? Yote tutakwenda kuyazungumza, lakini usisahau pia kikosi hakina msemaji. Ali Yanga yeye ni msemaji wa tawi la On Fire. Anaonaje sasa hivi Yanga toka ilikuwa na msemaji na sasa hivi haina msemaji, mambo yameyumba ama yako vipi? Karibu tuzungumze na Ali Yanga. Shukrani kwa Nixon Bon nyuma ya kamera. Niko naye Ali Yanga, karibu tuzungumze naye. Bana shwari?
Fresh.
Mambo mazuri?
Kama kawaida.
Uko sawa sawa?
Niko poa, niko.
Mbona kama kinyonge?
Hamna, sio kinyonge, sio kinyonge. Ligi imesimama tu kidogo, tunakosa ile nani kuchangamka changamka kidogo. Unajua ligi ikisimama, si wengine tushazoea kila siku mpilani nini maneno hapa na pale nini, mara tumezomewa, mara tumewazomea hivyo yani.
Maneno maneno nini?
Kwa hiyo sometimes ndio hivyo, lakini tunamshukuru Mungu, next ligi itaendelea.
Tukianzia hapo kwenye maneno maneno, kikosi chenu sasa hivi hamna msemaji, na mchakato kama ambavyo jana niliona kwa kaimu CEO alieleza kwamba kipo kwenye mchakato sasa kutangaza waajiriwa wengine wapya kwenye management ikiwemo sehemu ya msemaji. Umekionaje kikosi toka Bugatti amefungiwa na Hassan Bumbuli mkataba wake umeisha, na wakati huu Young Africans kuna kitu kimepoa?
Kuna kitu kimepoa kidogo kwa sababu ukilinganisha na matokeo tunayopata, natakiwa pia tupate msemaji ambaye anaamsha na yale matokeo. Kwa sababu Bugatti ni mtu ambaye kuamsha na matokeo sasa hivi kama mtu hivyo, mtu anakula 5, anakula 9. Kwa hiyo tunataka mtu ambaye naye wa kuamsha kutokana na matokeo tunayoyapata. Tumepoa kimtindo kwenye upande wa usemaji kweli tumepoa, ila tuna fly kutokana na matokeo tunayopata. Ndio maana mashabiki tunaamka, tunachangamka kama hivi.
Nini ambacho pengine mnahitaji kwa msemaji ambaye anakuja? Bila shaka mnatamani sana Bugatti angekuwepo, lakini walau ana kibano kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Mnatamani msemaji wa namna gani?
Wa kumzidi Bugatti. Yaani si msemaji tunamtaka sasa hivi wa kumzidi Bugatti. Yaani awe level ya Bugatti, yani apitilize huko. Hawezi kutuletea si msemaji kama yule nani kama Liza Mzungu. Tunataka msemaji ambao wa kuamsha kidogo kumpita Bugatti. Umeona, kutokana na matokeo tunayopata na kutokana na Yanga jinsi tunavyotaka, kwa sababu Yanga sasa hivi tunaamsha amsha. Umeona? Kwa hiyo na sasa hivi tunaelekea kwenye michuano nani, kwenye michuano ya klabu bingwa tumepangwa na Al Ahly. Kwa hiyo tunataka mtu yule kuamsha, yani atuamshe, yani japo mashabiki wenyewe sisi tunaweza kuamshana, lakini tunataka mtu ambaye anatoka kwenye uongozi atuamshe sisi zaidi, kwa sababu kuna watu wengine ambao wapo wanatamani hayupo Manara waamshe. Sasa Manara hayupo sasa hivi, kwa hiyo tunataka mtu kama Manara au zaidi ya Manara ndio tunamtaka sasa hivi.
Mnadhani kwenye nchi hii sasa hivi yupo mtu ambaye atapatikana ambaye wa kumzidi Bugatti kwenye level ya Bugatti apitilize?
Ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi Yanga tumekosa kutangaza msemaji kwa haraka, kwa sababu kumpata mtu kama Bugatti sasa hivi ufanye kazi, kwa sababu hata ndugu zetu walivyotoka kule na walilia sana mpaka wamekuja kumpata mtu amepooza yule kama bamia. Hiyo ni nani? Tunataka mtu amkuamsha. Yaani sisi tunataka tuamshe, kwa sababu sisi tuna malengo makubwa, tuna malengo ya kufika mbali. Umeona? Kwa hiyo tunamtaka mtu ambaye naye ana ndoto naye za kufika mbali. Yaani mtu ambaye anaweza kuamsha. Umeona? Ndio tunamtaka kama mtu Bugatti, zaidi ya Bugatti. Ila nina imani ipo siku miaka miwili haifiki Bugatti anaachiwa.
Miaka miwili?
Haitofika. Tunamwombea dua kwa sababu dua za wengi ni sala. Kwa hiyo kila mmoja sasa hivi anaombea, mpaka mtaapili anaombea Bugatti aachiwe au apunguziwe adhabu, ashaanza kupunguza hela. Kwa hiyo unahisi mpaka inavyokuja atakuja kupunguza miaka, utakuja kusikia tu bwana bado miaka, bado mwaka nani, mwaka mmoja bwana, bado miezi 6. Ndio tunachokiombea, kwa tunaomba heri kwa sababu ni yule yule kitukuu cha mtume bwana. Umeona, naye mwenyewe huko aliko anaomba dua. Umeona? Kwa hiyo na sisi tukichangana dua zetu za mashabiki na viongozi, ipo siku one day utasikia tu bwana tumemfungia miezi miwili. Unaweza kukuta miaka miwili alikuwa amekosea.
Miwili.
Tunajua si binadamu kukosea kupo. Unaweza kukuta miaka miwili alikosea, lengo aseme miezi miwili. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuja kusema jamani tulikosea, lengo tumfungie miezi miwili. Kwa hiyo miaka miwili tushavuta, tumemfungia miezi miwili, tunaanza kuhesabu. Mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu na Mungu tuko wote. Kwa hiyo tunaomba iwe hivyo.
Na kuelekea kwenye mechi sasa, namna ambavyo katikati hapa ilikuwa inazungumzwa kwamba utaratibu wa wasemaji bwana, huu ni utaratibu wa kizamani, utaratibu wa kishamba, mbona Ulaya hamna na vitu vingine kama hivyo. Kwenye eneo hili la wasemaji sasa hivi mnajionaje ninyi kwenye kuanzia kwa wenzenu wekundu wa Msimbazi Simba ambaye wana Ahmed Ali, ninyi Bugatti ambaye amefungiwa na sasa hivi mnatafuta msemaji mwingine, ina nguvu gani idara hii ya habari hasa kwa wasemaji?
Nguvu inayo kwa sababu yani ukiachana tu ile nguvu ya kutuamsha sisi mashabiki, kuna nguvu pia hata wachezaji wanavyoingia kwenye dakika 90 wanaingia wanakuwa comfortable, wana confidence sana. Unajua ana maneno yake ile kwamba hapa hataki ja Barcelona, hatoki, mimi mbele nina Mahele, nyuma na ni Kibangala na Aucho na Shabani Juma. Kwa hiyo ukisikia zile maneno hata wao wenyewe, kwa sababu hata kama maneno yanazungumzwa sasa hivi kwamba Tunakutana na Al Hilal. Kwa mtu ambaye hajui mpira anakuja kutuzomea kwamba Yanga amekuwa anakutana na timu kubwa ya hivyo. Kumbe ni timu ambayo ya kawaida tu kimpira, ukijipanga vizuri na watoa, kwa sababu tuna wachezaji ambao wana chemistry ya hii michuano, wameshacheza, wameshakutana na mauwanja ya maajabu huko idadi wapi wapi, kama hawa kina Mayele washachezaga michuano mikubwa. Kwa hiyo tunataka mtu wa kuamsha na baadhi ya wachezaji, yani awaamshe ile kwamba tunakutana na timu ya kawaida. Mimi na uhakika hii mechi lazima Faisal aingie kambani. Unajua tunataka yule mtu ambaye ana confidence kabisa, yani kitu tunachotaka kukifanya. Hii mechi huyu lazima afe tano. Kwa hiyo sasa mchezaji anapoingia uwanjani naye anaona msemaji kasema tunashinda tano. Sasa inakuwaje mimi ndo ambaye ndo nimeingia kupambana. Alafu tena nina mchezaji mwingine wa 12 ndo ambaye shabiki naye ananiangalia yuko jukwani. Kwa hiyo unakuta ile anaongeza nguvu mara zaidi ya pale, yani anazidi kuongeza kitu ambacho cha ziada kutokana na uwezo wake jinsi alivyo. Ndio maana wakipata nafasi Mayele anatetema kama kawaida. Kwa hiyo tunatamani kuwepo na Bugatti kwa sasa hivi.
Kwa watu sasa na idara mbalimbali ama watu maarufu ambao unafahamu ambao wanaweza kuchukua nafasi ile, unatamani nani ambaye unasema da, tukimpata fulani pale atakuwa kidogo, hata kama hatofika nafasi ya Bugatti, lakini walau atakuwa anaenda kwenye njia zile zile za Bugatti?
Mimi nisiwe na mnafiki, katika watu wote ambao wamepeleka vyeti kuomba usemaji Yanga hamna, sijamuona mtu ambaye anaweza kuamsha.
Hata mmoja.
Nisiwe mnafiki kweli, kwa hilo mimi sijaona bado.
Kwa hata kama akija, manake bado atahitaji nafasi kubwa sana kufanya mazoezi.
Japo kwamba hatutaki mtu atakayekuja afanye kama Manara, ila tunataka afanye zaidi alichokifanya Manara. Yaani lengo sio kwamba afanye kama anavyofanya Manara. Hatuko hivyo. Tunataka afanye kitu ambacho cha kumzidi Manara. Ndio kitu ambacho tunachokitaka. Mimi ndio maana nakwambia kwa wale ambao wamepeleka pale vyeti sijui kuomba usemaji, mimi sijamuona mtu wa kutuamsha bado.
Hamna.
Ndio maana na nina uhakika uongozi umechelewa kutoa tamko la usemaji kwa sababu wote waliopeleka pale vyeti ukiwaangalia kidogo kama wamepoa poa. Ndio mwisho wa siku yale yale utakuja kuita mzungu, watu wamepoa uwanjani, watu watashindwa kushangilia, lete mzungu, lete mzungu, wamepoa. Hatutaki mtu akupoa sisi. Si Yanga tuna makubwa, tunataka kuyafanya makubwa. Tunataka mtu akutuamsha kabisa, yani atuamshe, atutoe usingizini. Yani yule mtu hataki kusema kwamba bwana leo tunatambulisha mchezaji saa 7 hamna kulala. Na kweli si umeona Aziz Ki katambulisho saa 9 mpaka mtaa pili hajalala, utalalaje?
Wanamsubiri.
Wanasubiri huyo kweli mifunguo anakuja kutambulishwa. Umeona? Kutambulishwa ndo watu wamepata usingizi. Kwa hiyo tunataka mtu ambaye anakuja kukazia msumari. Umeona, aje kukazia yule msumari ngingingi kabisa pale kutokana na Yanga jinsi tulivyo na matokeo tunayoyapata. Nataka mtu wa kuamsha sana. Yaani atuamshe zaidi ya hapa.
Na hapo.